Sasa hivi.
Salama kwema?
Kwema.
Tupo. Ah, shadia.
Ah, samani.
Ha?
Samani.
Eh.
Nilikuwa na maongezi naye kidogo.
Ah. Ah, shida.
Yaani unajua nini? Jirani yangu kiukweli mimi yani sifurahishwi na hii tabia.
Tabia gani kuhusu hawa watoto wanaopitaga pitaga wanarusharusha mawe huku nje? Hasa watoto wa chuo.
Hapana. Hapana.
Mm.
Yaani unajua wewe ni mtoto wa kiume. Afu kaa eti mara unaosheshwa vyombo, eh?
Mm. Mm.
Mara unafagia, unafua nguo za watoto, za huyo mwanamke wako.
Mm.
Na unajua ni mtoto wa kiume afu hutakiwi kufanya vitu kama hivyo.
Mm.
Yaani mimi naona kabisa ni unaishi maisha ya shida na unateseka sana.
Sasa hapo mimi sijakuelewa yani. Wewe umesema mimi nateseka kwa upande upi?
Wewe uone kwamba una saizi na mandoo ya maji yeka kaa ndani unachota maji.
Eh.
Upike hapo, uoshe vyombo. Hizo kazi inabidi afanye mke wako, sio wewe. Yaani kwa wewe mtoto wa kiume hutakiwi kabisa, yaani hutakiwi hata kidogo. Inabidi uende kazini ukatafute hela, urudi nyumbani, upumzike, upewe chakula, uwekewe maji ya kuoga, maisha yaendelee.
Ah, kazi mimi mbona nafanya? Kazi mimi nafanya vizuri tu.
Sasa uone kama unajioverdose.
Overdose. Ah, wewe umezungumzia namna ya mtu kuteseka au vipi bwana? Na vitu ulivyovitaja mimi sioni kama nateseka. Umeona bwana? Hmm?
Kwa hiyo wewe kuosha vyombo wewe kwako unaonaje, uteseki hapa?
Ah, yani ujue kuna kitu kimoja. Yule mimi ni mke wangu. Umeona? Na mimi nimemuoa ili mradi tuje tuishi. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu lazima niwe namsaidia. Ndio maana unaona hapa na nafua, naosha vyombo, nafanyaje, umeona?
Sio kweli.
Eh.
Maisha yapo hivyo.
Eh.
Wewe ni mtoto wa kiume.
Mm.
Eti unakaa hapo kiki unafua nguo za ndani za mke wako unaanika, nguo za watoto unaanika, mara unafagia barabarani, unaosha vyombo, unapiga deki. Kweli? Wewe unaona kabisa mtoto upendo?
Ah, sasa si upendo. Eh.
Huu ni upendo aina gani? Mbona sije kuuona upendo? Upendo manyanyaso.
Ah, sasa kama manyanyaso ni mtu aseme yeye mwenyewe. Yaani labda mimi nikufuate wewe nikwambie mimi nanyanyasika, mimi nateseka.
Labda hauna sehemu ya kupazia sauti. Ndio maana usemi, lakini mimi nakuonea huruma.
Ah.
Anachokufanyia mtoto sio kizuri.
Ah.
Mm.
Sasa hapa tabu iko wapi? Kwa mfano vyombo, eh? Vyombo vile ukiwa unaosha unaweza ukasema vyombo vina miba. Kwamba yani ukivishika hivi vinaweza vikakutoboa mikono. Hamna kitu kama hicho. Umeona? Haya maji ukisema unabeba maji, maji haya unaweza ukasema mazito kama jiwe.
Yaani wewe yaani unachukulia poa.
Hmm?
Kama majuzi nimekuta maskini ya Mungu umekaa pale una uko kwaru kwaru kwa unakuna nazi kweli, mtoto wa kiume kweli.
Ah, suna
Unaunga mboga tunakuna nazi.
suna hiyo. Hiyo suna.
Suna imeandikwa kwenye kitabu gani suna hiyo?
Eh. Hmm? Sasa si vitabu vyenyewe amesema mwanamke ni pambo. Umeona? Pambo la familia.
Hamna lolote mimi hapa na
Huwa anakuwa kama pambo.
pambo.
Eh.
Wewe kesha kuwahi wewe.
Kaniwahi.
Yaani wewe kesha kuloga kakukalimbwata. Kwamba chochote ninachokuambia wewe eh. Chochote wewe eh. Yaani uje hapo ulipo sasa akili yako ujielewe kabisa. Kwa mimi nakuzindua. Amka wewe.
Wewe sasa wewe hapo unakuwa kama mganga au unakuwa kama nani?
Mimi nakuwa kama mshauri tu, msemaji wako na kukuonea huruma pia juu. Wewe mtoto wa kiume kwa chuku chuku mara kwe kwe na kuna nazi kwe unafagia uwanja unaosha vyombo. Mtoto akilio unabembeleza yeye kakaa ndani yuko busy na simu kweli.
Ah, yes, kawaida hiyo hiyo, si watu wanasaidiana, sisi wanandoa. Oh, yani mimi kumsaidia mke wangu imekuwa jambo la ajabu jamani.
Wewe kwa kila kitu kawaida.
Hmm? Ah, hiyo kawaida, yani kusema tu unatoka hivi na mtoto unambembeleza, mtoto analia. Mtoto akilia, mimi kama baba lazima nimbembeleze. Eh.
Na watu wengine wanajua dawa. Yaani mtu amekuloga mpaka hata ukiambiwa na ushauri, ukipewa ushauri usikilizi. Yaani kwamba hapa mimi naongea napiga tu kelele. Nakupa ushauri vizuri, hemu epuka basi, nenda hata kanisani kufanya maombi utoe hilo pepo. Yaani wewe mtoto wa kiume unafua, unachota maji. Ipo siku tunadi kumuogesha na yeye.
Ah, sasa hiyo kawaida, ujue mapenzi bwana yana formula nyingi. Umeona bwana, na mimi nimechagua mke wangu akae atulie, mimi niwe namsaidia kazi zote. Eh. Sasa hapo mimi sioni kama kuna umeona sasa.
Mimi sioni kama kuna tatizo. Kwa hapo kama kuna shida sehemu yoyote hapo ni wewe labda ndio utakuwa unaumia. Ila mimi mwenzio sina kinyongo chochote.
Aka, mimi sio kama naumia.
Wewe unaumia.
Mimi nakuonea huruma.
Hamna, wewe unaumia. Yaani wewe unavyoona mimi nafanya yale mambo kwa mke wangu, wewe unaumia. Sasa si umwambie mmeo. Wewe mwambie mmeo bwana wewe na mimi nioshee vyombo, na mimi nifulie, kama vipi mme wangu na mimi fanya hivi na hivi, piga deki nyumbani. Sasa si vitu vya kumwambia tu mmeo.
Mimi najua mahaba bwana. Mimi siwezi kumtesa mume wangu kiasi.
Wewe hujui, wewe hapo unaumia. Yaani wewe unaona wivu na mwanamke mwenzio kakaa kule ka relax, mimi nafanya kazi zangu hapa, nikimaliza narudi kwa mke wangu. Sasa hapo kinachokuuma wewe ni?
Aka, mimi nimekuonea tu huruma. Kwa hiyo kama wema wangu ndo unaniponza mimi kuja kukwambia wewe kwamba uzinduke, unachofanya sio kitu kizuri, unateseka. Kama nimekosea, haya.
Mimi siteseki jamani, mimi nimekwambia mimi siteseki. Sasa kwani mtu anayeteseka si anasema jamani mimi nateseka?
Oya, hizo story tafuteni sehemu za kuongea basi, soma dirishani kwa watu, watu wamepumzika bwana.
Unaona sasa? Unaona?
Ila ndio hivyo, wewe kwa fuata ushauri wangu. Mimi ninachokwambia ndio hivyo.
Nisikilize dada. Njoo mama, nisikilize. Unapokuwa na mtu mkaamua kuwa wapenzi, lazima muwe na formation zenu. Unaona bwana? Kwa mimi mke wangu kazi yake yeye mwenyewe anaijua, maana mimi kazi zangu nazijua. Umeona? Kwa mimi napoamua kufanya kazi zangu, acha nifanye kazi.
Kazi zako wewe mimi nazojua kwa mwanaume ni hizo, kutafuta hela na kumridhisha, ila sio kupiga deki na kufua. Kwa ndo nakwambia siumii, mimi nakutoa kwenye hilo jambo lonalo.
Wewe unaumia, mimi nakwambia unaumia. Unaumia wewe hapo, wewe unatamani kweli maisha yangu, wewe unaumia.
Kama au hilo limshangazi na ngai lako hilo.
Unaumia, una lolote, unaona wivu.
Mtoto wa kiume.
Hata nawe simwambie bwana wako.
Pie.
Unaumia tu, una lolote.
Hilo libushoke limalio.
Unaonea wivu. Mtakataka tu na mimi sitaki. Mimi nimeridhika na penzi langu. Muone kwanza, wewe unatoka huko ulipotoka huko, umeacha mahaba yako, mmeo yupo kama jambazi rafiki yangu, mtu kama askari jeshi kutwa anakaa na kupiga. Wewe si ulikuwa mrefu wewe? Pumbavu wa edi wewe. Niache mimi na mahaba yangu. Maana niua, acha niue. Mtu ushaamua kupenda, umeamua kupenda. Sasa unakuja tena unaanza